Kwa majina naitwa Omar Masara, ni mkazi wa Jomvu Mikanjuni. Nimezaliwa hapa na nimekulia hapa. Kusema la kweli, janga la pili la corona ni baya sana, limemaliza ndugu zetu na hatuna la kufanya, maanake sasa Mwenyezi Mungu ashatujalia, ishatufika na imetufika. Tunasikitika tu na tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ili janga lipeperuke basi kwa uwezo wa Allah, maanake anaikinga ni Mungu. Lakini mask ni kitu kimoja pia ni muhimu sana tuvae, na ukiangalia watoto wetu wako skuli pia Mwenyezi Mungu ndio anawasaidia, mama zetu, dada zetu, Mwenyezi Mungu ndio mambo yote.
Mm.
Maanake sasa ni jambo la kusikitisha, lakini tumefurahi leo mumetutembelea na mumetuletea, japokuwa mumeleta mbili tatu. Watu wa Jomvu ni wengi na wengi wanahitaji mask. Unaona hata wewe mwenyewe ukiangalia watu wanapita bila mask. Hata leo misikitini ukiangalia misikiti yetu wengi hawana. Tungeomba idara yenu ya Mewa ama ni idara gani yote angalau ili ije isambaze. Kama sasa hivi unaona dada umevamiwa watu, kila mtu anataka, hakuna. Kwa hivyo tungeomba tuongezewe zaidi katika eneo letu la Jomvu.
Unahisi kwamba hili wimbi la pili la corona limesababishwa na nini?
Limesababishwa na utepetevu, watu hawaoshi mikono, wanapuuza hiyo kukaa huo umbali, na kuvaa maski ndo blanda mpaka ni askari ndo wachangamkie hizo matambara kuweka kasura, naendaga hivyo.
Na labda nikuulize, kuna changamoto yoyote mtu anapata anapovaa mask?
Changamoto zipo changamoto. Sasa kama wataka kuchonga huku maski, sio na changamoto hizo, mara kunkuja askari itabidi ambalo liangushe bado liko usoni. Unaona, sasa ukaa uko juu juu, unaona, atakutema mate unajisahau kwa una maski mdomoni, unaona. Mambo kama haya ni pumui vizuri.
Kiupande wako unahisi kwamba watu wanavaa mask kwa kuhofia nini hasa?
Askari sijua ukishikwa na hizo, ukishikwa bila ni 5,000 andatoa ama kwa hiyo jela miezi anaosema hiyo sita. Sasa uone inabidi ulivae tu hata kalipendezi.
Na unapovaa mask unafaa kufunika sehemu gani na gani?
Huwa na mdomo.
Na unapovaa mask kuna sehemu moja ambayo ni hatari hufai kugusa, ni gani?
Tasikia ni uso. Sasa sijajaribu lakini venye inasemekana inabidi tuendelee kufuata.
Unaonaje hili wimbi la pili la corona?
Korona inchangiwa kukua kwa watu kupuuzilia mbali sheria, kutokuvaa mask, wengine kutotumia sanitizer, vitu kama hivyo.
Na labda pengine unahisi kwamba jamii yetu inavaa mask jinsi inavyostahili?
Huku kwetu watu wavaa, karibu watoto, watu wazima, watu wavaa.
Kiupande wako unahisi kwamba watu wanavaa mask kwa kuhofia nini haswa?
Wengine wavaa kwa kuhofia polisi, wengine kwa sababu ya korona.
Na labda pengine utawapatia wasia gani wale ambao wanavaa mask kwa kuhofia polisi?
Wasia ni kuwa wajua muhimu ni afya ya mtu, usivae kitu kwa sababu ya kuogopa polisi wakati ugonjwa wenyewe upo. Sasa kuwapatia usia ni watu kuvaa mask.
Na pengine unaona kuna umuhimu gani wa watoto kuhimizwa kuvaa barakoa wanapokuwa wanacheza na pia wanapokuwa shuleni?
Uko umuhimu wa kuvaa mask kwa sababu ile wanakaa pamoja.
Na nikuulize, unapovaa mask kuna sehemu mbili muhimu ambazo unastahili kufunika, ni gani na gani?
Pua na mdomo,
Na unapovaa mask kuna sehemu moja ambayo ni hatari hufai kugusa, nayo ni gani?
macho.
Macho.